Yes bwana, time nyingine tena tumeweza kukutana na MANAGER DING'ANO. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Manager, inakuwaje?
Good good.
Kama kawa. Bwana, nimeona leo tumepiga break.
Unajua mwanangu unyama. Harmonize anawezesha.
Harmonize.
Anatoa vidola dola hivi, tunashukuru Mungu.
Au sio?
Dola 100, dola 200 tunaishi navyo.
Okay, moja kati ya kitu ambacho kimeleta hii leo ni kwamba mtandaoni kumechafuka, mtandaoni kumehappen, majibizano baina ya Diamond na Harmonize yamezidi kuacha mitazamo tofauti tofauti kwa watu. Of course, Diamond wakati ambapo ana perform katika show yake Kijitonyama tarehe 27, alisema kwamba katika miaka 15 ya muziki wake aliweza kushika mikono vijana wenzie Harmonize, akimtaja Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu na wengineo. Kitu ambacho kimekuwa ni kero kwa Harmonize kwa sababu imekuwa ni kauli ya Diamond akirejea mara kadhaa kadhaa. Harmonize naye akaja kusema kwamba nilimtoa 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 nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inatosha na karibia kujuta. Tuzungumzie hapo kwanza.
Harmonize anamaanisha wahenga wanakuambia aliye juu mngoje chini. Si ndio? Harmonize anamaanisha kwa sababu anachokiona Harmonize sasa hivi imekuwa ni shida. Diamond kila anachokifanya hafanyi bila kumtaja nani? Harmonize. Akiwa na matamasha, akiwa na show, akiwa na labda interview zake sehemu tofauti tofauti, kwenye radio tofauti tofauti, haachi kumzungumzia Harmonize. Sawa, sio kwa ubaya, lakini lazima ifike kipindi iwe tuseme inatosha. Sawa. Wewe ulimwaga mboga, sisi tukamwaga ugali. Inatosha. Umeelewa sijui? Kama wewe leo hii unaanza kusema kwamba Harmonize ni kijana wako, akina Ibra ni wajukuu zako, ndio? Kabla hujazungumza kwanza, sawa? Rudi nyuma, umefanya kitu gani kwa huyo mtu unayemzungumzia? Umeelewa? Yaani kabla hujazungumza kwa huyo mtu unayemzungumzia kila siku, rudi nyuma, sawa bana? Ulimfanyia nini? Diamond alimfanyia Harmonize mambo mabovu. Kwa binadamu mwingine asingeweza kufika pale alipo Harmonize sasa hivi. Ila Harmonize kapambana kwa sababu game anaijua. Harmonize ana watu. Lakini kama ingekuwa wasanii wengine wameshapotea, Rich Mavoko yuko wapi? Kashapepea sasa hivi kwenye masikio yetu, si ndio? Lakini nani kampeperusha? Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize amechoka.
Kwani Rich Mavoko akapepeshwa na nani?
Wewe hujui? Si Wasafi? Si alikuwa Wasafi?
Alikuwa Wasafi ndio.
Kabla hajaenda Wasafi, Mavoko alikuwa mtamu. Na alikuwa anabishana huyo Mondi. Uongo? Alivyoenda Wasafi
Akawa anazidi kuiti.
azidi kuitwa wapi bana kwa mwaka mzima mpaka anatoka na nyimbo 6 sijui 7. Mbosso amekuja na albamu anaimba nyimbo kibao, akina Zuchu na nyimbo kibao. Who is Mavoko? Sikilizeni wanangu, sawa bana. Mziki huu wa Bongo Flava una roho hii.
Chuki ndani yake.
Chuki ndani yake. Sawa? Tukisema hapa tuzungumzie sakata la Mavoko mpaka anaondoka, mpaka sasa hivi Mavoko anapiga show chaka tu chaka. Mavoko kupiga show chaka tu chaka. Lakini chaka tu chaka wamempeleka watu.
Kakake.
Kwa sababu wanataka wawepo wao. Yaani wao wanaamini kabisa huu mziki wa Bongo Flava yeye ndo kaukamata, yani wao ndo kila kitu. Sawa? Media ya kwao ndo kila kitu. Wao ndo wanajua kuandika, wanajua kila kitu. Sawa? Umeelewa sijui? Lakini time ya kwako Diamond imeshaisha. Na ukitaka kujua time imeisha, angalia show yako uliyopiga juzi Kijitonyama. Ndio utajua kabisa mimi Mondi au Rich Mavoko chaka tu chaka. Kwa hiyo maana yake aache leo hii kubwa. Ndio maana Harmonize hataki amzungumzie mara kwa mara, kwa sababu mnakumbuka mara mwisho alienda kuzindua Wasafi Fest Dodoma. Harmonize atakuwepo Mtwara, unakumbuka? Sawa. Kabla hawajaondoka kwenda Wasafi Fest, hapa kulikuwa na mkutano wao hapa, sijui waandishi wa habari sijui nini. Akaanza kumtaja Harmonize ni msanii wake anajivunia. Unajua zile kaongeongea vitu kibao. Mmesoma sijui na kama nakumbuka Harmonize naye akaja juu akakataa kile kitu kwamba sipendi babu. Mbona unapenda kunidisi? Kwa nini nyinyi hamwezi kufanya mambo yenu bila mimi? Mimi mbona natengeza show zangu, nafanya mambo yangu bila kumtaja mtu yoyote wa uchafuni. Na show zangu zinaenda. Na uzuri wake usimuona juzi pale EFM majuzi alichokifanya Harmonize. Ni sasa alichokifanya Mwambino juzi. Jana juzi, jana juzi, jana juzi. Mwambino
27, tarehe 27.
juzi. Kafanya nini? Watu hamna, Chidi Benz sikaongea.
Hajawahi kujaza kama yeye.
Time imeisha. Chidi Benz anakuambia mimi hapa nishajaza hapa.
Sasa kwa nini Mwambino sasa hivi huyu ambaye Mwambino anajiona yuko good, yuko safi, ana mali, anajua kuandika, anajua kila kitu, wao ndio wenye Bongo Flava yao wanashindwa kujaza pale mpaka wamtaje Harmonize, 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 Harmonize. Why? Kwa hiyo vibe ulipati bila Harmonize, si ndio? Ndio maana hatutaki huo upuuzi.
Lakini
Kila mmoja apambane na hali yake. Ile ilikuwa biashara. Sawa? Sisi tumevunja mkataba, wewe umetaka hela. Umesoma? Tumekupa pesa zaidi ya milioni 600. Na bado kuna baadhi ya vitu vyetu vya redio Mwamba kang'ang'ania anavyo mpaka sasa hivi. Uongo? Zuri Production. Anavyo yeye, yeye kabadilisha jina, sijui kaita jina gani, sijui mpaka sasa hivi. Nani asiofahamu hilo swala?
production imekufa.
Mwenyewe sijui kaua, si hataki atembelee na jina ambalo Harmonize kashaliandika pale kipindi hicho. Mbona wanashindwa kumpa vitu vyake? Harmonize kafanya nini? Sikapotezea. Kakausha. Kaona baridi, kama unaamini hivyo vitu muhimu sio mbaya. Mimi kikubwa niondoke hii sehemu. Ah, tunataka milioni 300. Fresh. Ngoma imeenda. Wanataka milioni 400. Ngoma imeenda. Wanataka 500. Ngoma imeenda. Wanataka 600. Ngoma imeenda. Mjomba atakupanda ndege aondoke aende zake Marekani akapiga show. Anaishi vipi Harmonize mjini hapa? Na hela zako umeshachukua unazotaka. Kwa hiyo bila Harmonize kumpigia marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, huko aliko, ingekuwaje mpaka sasa hivi? Tungemjua Harmonize sisi? Mimi naamini angepeleka hata mahakamani. Lakini kwa sababu tu ile interview alihusika na rais, rais akapiga simu moja kwa moja sehemu husika, mwisho wa siku Mondi kabidi apande daladala, sijui bodaboda, akasaini pale. Mmesoma sijui? Kwa hiyo hatutaki shobo. Sio, unaelewa? Wao wafanye ya kwao, sisi tufanye ya kwetu. Umeelewa? Wewe umeshaona Alikiba na atajataja kina Chidi kina Kili? Yes, na mwatoa wale. Wewe ushaona Alikiba anaongea ujinga? Isha hiyo. Kila mmoja anapambana hali yake. Mimi ndo tunachokijua hicho. Umesoma? Lakini Alikiba interview zake zote mkuti anamdisi msanii, anamtaja msanii. Na ukimwona anamtaja msanii basi anamtaja msanii kwa mazuri, kwa sababu anaona kweli kitu anachokifanya ni bora. Umesoma sijui? Yeye kwa nini kila siku wajukuu kijana wangu, kijana wangu wajukuu, wajukuu kijana wangu, ndio ndio. Yeye inatosha sasa, ifikie too much. Kila mmoja afanye jambo lake. Ndio maana Harmonize kamind. Umeelewa? Kwa nini? Na ile show imebamba pale baada ya kumla Harmonize ya ya. Unajua zile tembo yani akimtaja tembo ndio watu na vibe. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo itabidi ifike kipindi Diamond ajitathmini. Sawa? Afanye mambo yake kimpango wake. Ana wasanii kibao. Kuna yeye, kuna MBOSSO, kuna ZUCHU, kuna Rayvanny, kuna Lavalava. Wote wasanii wake.
Rayvanny hayupo.
Wasanii wake bana, si ndio tunaelewa.
Bado yupo.
Sasa mbona anapiga matamasha yao? Wewe umeona Harmonize anashiriki matamasha yao?
Basi biashara.
Biashara wapi bana? Kuna kipande kidogo bado hakijavuka. Unajua zile. Tunaelewa kila kitu, sio wazua deep. Umesoma? Na ndio maana kila kitu cha Wasafi Rayvanny lazima support. Akikaa kimya anaulizwa why? Tukurudishe, ana support. Tutafanyaje sasa?
Kwa nataka kuniambia kwamba Rayvanny bado yupo.
Bado bana, mimi naamini bado.
Zile bilioni 1, zile bilioni 1.2 ambazo inasemekana kwamba
Kwa nini? Kwa nini? Wewe unasemaje? Wewe bilioni 1.2 kikaa hapo. Ushakuiona bilioni 1.2? Wewe hapo top level ushaona bilioni 1.2? Mimi nimefanikiwa kuiona mpaka nikaanguka.
ulizimia.
Tamasiala ni
Story nyingi kwamba amelipa bilioni 1.
1.2 hizo ni nyekundu nyekundu kama moto jamaangu. Kuzishika mkono unatetemeka hivi.